Kwa majina yangu naitwa Sarah Kasika Mtoba. Nilikuja hapa nikiwa na shida ya viungo, miguu, mikono, kichwa, mgongo. Lakini kutokana na jinsi nilivyomweleza daktari, alinielewa na akanipatia matibabu, akanipatia ushauri pia. Lakini akanielekeza kuja kufuata dawa, na aliponipatia hizi dawa akaniambia kwa ajili ya matumizi rasmi nitakavyokuwa nazitumia, lakini kwa kunihamasisha pia wakasema nisitumie dawa nusu nusu, nitumie dawa kwa ukamilifu kama nilivyoelekezwa ili nimalize dozi zangu. Ukifika hapa kwa uaminifu, kama utakuwa mvumilivu wa kuelekezwa unavyoelekezwa na unakuwa wa kuamini kwamba nikirudi, kama leo muda umeisha na kesho nikirudi nitapata dawa, hakika dawa zinapatikana na huduma ni nzuri, tunamshukuru Mungu.
Kwa hizi siku ambazo zimepangwa kwa siku 7, mimi ningeona zinaweza zisitoshe. Zinaweza zisitoshe kwa sababu kama mimi nimeona jana kwenye YouTube ndo nikakimbia nikaja jana jioni hapa na nikapata huduma nzuri, na leo ni asubuhi nimefika. Kwa hiyo naomba na nyinyi watu wengine mlioko huko majumbani mkimbie kuja, hii ni huduma muhimu sana na ni nzuri sana.
Tulikuwa tunamuomba mkuu wa mkoa atuongezee muda na madaktari waongezeke.